Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Mo TV na mdau wa soka kote pale uliko. Majina yangu ni Dr. Mohamed Hamis na kukaribisha kwenye Mo TV hapa uweze kupata dondoo kadha wa kadha za kisoka kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry utakaochezwa jioni ya leo saa 1 kwa saa Afrika ya Mashariki na Kati huko jijini Ismailia nchini Misri. Al Masry dhidi ya Simba, mchezo wa mkondo wa kwanza kwa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nini Simba ifanye kuelekea mchezo huu? Mtazamo wangu kimfumo, kwanza nitamani Simba iende na mfumo wa 3-5 3-5-2-1, manake unaanza na back three kwenye eneo la nyuma. Ukizingatia Che Malone Fondoh ni moja mabeki bora sana ambao klabu ya Simba imewakosa kwenye kikosi cha leo, ambaye amebakia Tanzania, hakusafiri na kikosi kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata na bado anaendelea kwenye matibabu. Yes, replacement yake ni Chamou Karaboue, ndiyo mwalimu kocha Fadlu atakuwa na hiyo option ya kuweza kumpick kwenye box na kumpa nafasi ya kwanza. Nyuma akianza na back three, manake Chamou Karaboue atakuwa kwenye eneo la kati kama central defensive midfielder, kama central center back, not defensive, atakuwa ni center back kwenye eneo la uzuiaji la ulinzi wakati akipea na Hamza Abdulrazak Hamza kwenye eneo la namba 4, lakini namba 2, namba 3 Mohamed Zimbwe Junior Shabalala kwenye eneo la kulia na kushoto, ambao of which watakuwa na switch kupanda kwenye maeneo ya juu kwenye overlap kama winga the force winger, manake winga waongo ambao watakuwa na wanafanya alternation kwenye eneo la kulia na kushoto, wakati timu ikiwa inafanya transition. Ukianza na back three, faida yake ni nini? Faida yake inakupa option kubwa na option nyingi za kujidefense, yani kufanya ulinzi wakati timu ikiwa inashambuliwa. Mnapopokonywa mpira mnatengeneza kitu kimoja kinaitwa quick defense, umbo zuri na shape zuri la kuzuia kwenye eneo lenu la nyuma. Kwa hiyo zile wings ambazo zilipanda juu, fullback namba 2 na namba 3 kwenye eneo la overlap, nao pia narudi wanakuwa ni sehemu ya ulinzi. Lakini winga asilia ambao tunamzungumzia Kibu Denis au tunamzungumzia Mpanzu ambao wataanza leo kwenye eneo la kushoto na kulia, nao pia watarudi kwenye eneo la katikati la uwanja, nao kutengeneza eneo la shape la uzuiaji kuwa ni sehemu mojawapo ya eneo la kuzuia. Lakini tunamzungumzia kiungo defensive midfielder manake Yusuf Kagoma, naye atashuka chini kuja kuizuia back four na kulinda na kuhakikisha kwamba maeneo yote yako salama. Hiyo ndio faida ya back four. Lakini faida ya back three pia inakupa option kubwa kama timu ikiwa inafanya mashambulizi ya kushtukiza, counter attack to press, ni rahisi kwa press wa timu pinzani kuitengenezea pressure na hatimaye kujikuta kwamba watengeneza makosa kwenye eneo la zoni yao, kwenye zoni yao. Wakitengeneza makosa kwenye zoni yao, nyinyi kama klabu, nyinyi kama timu mnaweza kutumia makosa hayo mkayageuza kuweza kuwaadhibu na mkaondoka na ushindi. Na mfumo wa 3-5-2-1 Mwalimu Fadlu ameintroduce msimu huu akiwa na klabu ya Simba hasa kimataifa. Alicheza pale dhidi ya Constantine nchini Algeria ambapo tulifungwa bao 2-1. Lakini ukiangalia mfumo ulikuwa ni mfumo mzuri ambao kimsingi kama wachezaji wangeweza kujilinda na kuchukua tahadhari kubwa, maana Simba ingeondoka na ushindi. Lakini mfumo wa back three pia ameutumia dhidi ya Bravo ambapo Simba ilipata draw ya 1-1 kwenye mchezo wa away wa marudiano. Lakini mfumo huu pia ameutumia dhidi ya CS Sfaxien kwenye mechi ya pili ya marudiano Tunisia, ambako Simba aliweza kupata bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Leonel Ateba na kuipa Simba ushindi wa bao 1-0, na hatimaye Simba kuondoka na alama 3 ambazo zilimsaidia kuwa na alama nyingi ambazo pia zimemsaidia kumaliza katika grupu akiwa anaongoza grupu. Kwa hiyo kimsingi mfumo ambao ningependa kumshauri Mwalimu Fadlu Davids ni mfumo wa 3-5-2-1. Ni mfumo ambao kwanza ni rahisi kujilinda kwa wakati hii timu ikiwa haina mpira, maanake off possession. Lakini pili ni rahisi kushambulia na kutengeneza mashambulizi kipindi timu ikiwa ime possess mpira, maanake in possession. Yes, lakini pia mfumo huu wa 3-5-2-1 ni rahisi kutengeneza nafasi nyingi, maanake chance creation kuna eneo la juu na one third ya uwanja, na hatimaye chance hizo zikatumika vizuri na mafuadi wetu na hatimaye kuweza kupata magoli mengi na hatimaye kupata ushindi. Lakini pia Leo nimeongea na Mwalimu Fadlu, ilikuwa alfajiri ya leo, mawasiliano na Mwalimu Fadlu, ameniambia ushindi upo na ushindi ni lazima na ushindi upo. Amechotaka mashabiki wa Simba duniani kote ni kuombea dua timu hii ya klabu ya Simba, tuombee dua wachezaji, mashabiki wote wa Simba, tuwaombee dua wachezaji na benchi la ufundi waweze kuelekea kutimiza majukumu yao na hatimaye Mwenyezi Mungu aweze kuwakumbusha kile ambacho Mwalimu Fadlu amewaelekeza kwenye uwanja wa mazoezi, wakakitumie vyema na kujitohoa ndani ya uwanja na hatimaye kuweza kupata matokeo. Ukiangalia Al Masry kitakwimu, kuna michezo 6 ya group stage ya CAF Confederation Cup, ameshinda michezo miwili, amesare michezo mitatu, lakini amedraw mchezo mmoja. Magoli ya kufunga, kafunga magoli 7 na ameruhusu magoli 4, huku clean sheet zikiwa nazo mbili, akiwa nazo mbili. Lakini ndani ya klabu ya Simba ukiangalia michezo 6 ya group stage ambayo Simba amecheza msimu huu, alikuwa na ushindi wa michezo minne pamoja na michezo mitatu pamoja na sare mbili. Michezo mitatu ameshinda michezo minne na kudraw moja na kupoteza mchezo mmoja, ambako imemsaidia yeye kupata alama 13 ambazo ameongoza ligi, ameongoza grupu ambalo group A ambayo Simba alikuwa na ambaye alikuwepo. Ukiangalia takwimu hizi za Al Masry pamoja na takwimu za Simba Sports Club, kuna kitu nakipata, kuna picha nakupata kwamba Al Masry kama kwenye group stage wameweza kufunga mabao 7 na wamefungwa magoli 4. Maana yake ukuta wao, line yao ya ulinzi, tuzungumzia defensive lineup yao, maana yake inaruhusu magoli. Ukiangalia Simba ndio timu pekee ambayo imeruhusu magoli machache kwenye hatua ya group stage kuliko timu yote barani Afrika msimu huu kwenye hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika kwenye group stage. Maana yake hiyo ni advantage. Lakini ukiangalia klabu ya Simba ndio timu ambayo imetoa wachezaji wengi kwenye kikosi ambacho kinaunda kikosi bora cha mashindano cha kwenye hatua ya group stage, imetoa wachezaji zaidi ya 4 kwenye kikosi hicho. Lakini pia ukiangalia magoli ambayo amefungwa na Jean Charles Ahoua dhidi ya Bravos, goli ambalo amefungwa na Kibu Denis dhidi ya Constantine, goli ambalo amefungwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior dhidi ya Constantine kule away, yanakupa yameingia kwenye magoli bora ambayo ni magoli 10 ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu kwenye hatua ya group stage ya CAF Confederation Cup. Taswira hiyo, takwimu hizo zinakupa picha kabisa leo Simba hana cha kuhofia, hana cha kuogopa. Kwenye kikosi cha Simba ambacho leo kinaanza, wapo Wakongo wengi au wazoefu wengi ambao wana uwezo mkubwa sana na haya mashindano wameshazoea. Wamecheza miaka mingi sana kwenye klabu ya Simba. Nazungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior, mmoja wa wachezaji ambao ni fullback namba 3 ya muda wote katika taifa letu Tanzania, kuanzia national team pamoja na club. Ubora wake, performance yake, consistency yake ambayo anayo, uzoefu wa mashindano ya kimataifa, leo unaenda kumpa faida klabu ya Simba kuwepo na mchezaji na kaliba yake kwa sababu ya aina ya uzoefu ambao anao. Sio kitu kigeni kwake kucheza mashindano haya, anajua Afrika, jiografia ya Afrika anaijua, atmosphere ya pale nchini Misri anaijua, amekwenda mara kadhaa. Kwa hiyo ninaiona atakuwa na mchezo bora sana leo, na kama akiingia kwa kujituma kwa jasho la damu kama ambavyo nimeongea naye asubuhi ya leo, wanaweza kupata matokeo mazuri na hatimaye Simba ikapata matokeo bora leo. Yes, mechi ya pili ya marejeano Benjamin Mkapa ikawa nyepesi kwa sababu tayari umeshapata matokeo away hapa Benjamin Mkapa. Ni kutamatisha tu ratiba. Lakini nazungumzia Shomari Kapombe, show me the way, Baba Esther, mmoja wa wachezaji bora sana ambao tunao kwenye kikosi cha klabu ya Simba, uzoefu wake ambao wanao kwa mashindano haya. Amecheza na klabu ya Simba kwa miaka mingi, misimu mingi. Simba anakwenda robo finali ya CAF Champions League mara 4, robo finali ya kombe la shirikisho mara 2. Shomari Kapombe, show me the way, mmoja wa wachezaji ambao mafanikio makubwa sana klabu ya Simba. Leo ubora wake, uzoefu wake tunatarajia autumie vyema katika kuipa matokeo klabu ya Simba. Lakini uwepo wa Lionel Ateba Mbida kwenye eneo la mbele kama central striker, naona ni sehemu mojawapo au na advantage mojawapo ya klabu ya Simba kupata matokeo, kwa sababu is a good finisher, is a good clinical finisher. Ni mchezaji mzuri ambaye akipata nafasi mbili au tatu anaweza akascore zote, au mbili au moja anaweza akapata zote. Kwa na imani leo Mwalimu Fadlu akienda mfumo wa 3-5-2-1 anaweza ka retain vizuri hawa Waarabu wa Al Masry na hatimaye tukaondoka na ushindi mzuri sana. Cha kuzingatia, Kibu Denis Prosper Norway huyu akiwa kuna ubora wake wa hali ya juu leo, kwa spidi ambayo anayo, uwezo wa kumiliki mpira ambao anao, namna ambavyo anaweza kupiga chenga, namna ambavyo anaweza kumiliki mpira, namna anaweza kufanya dribbling, namna ambavyo anaweza kawachosha wapinzani, naona kabisa Ushindi mapema sana kwa klabu ya Simba, lakini uwepo wa Elie Mpanzu Kibisa wala namna ambavyo anakimbia, anaweza kufanya dribbling with speed, with anticipation kwenye eneo la wide space, namna ambavyo anaweza kumiliki mpira, namna ambavyo anaweza kupiga chenga, namna ambavyo anaweza kufanya chance creation, namna ambavyo anaweza kufunga. Ni mchezaji hatari ambaye namuona leo anaweza kufanya makubwa, Elie Mpanzu Kibisa wala, hasa akitokea kwenye eneo la kushoto kama inverted wing au eneo la kulia, whatever mwalimu atakapopenda kama orthodox wing, vyote anafiti, iko vizuri. Kwa eneo la juu nitamani mwalimu aanze na mbavu ya kushoto Elie Mpanzu Kibisawala, mbavu ya kulia Kibu Denis Prosper, katikati acheze na Leonel Ateba kama central striker, namba 10 acheza Jean Charles Ahoua, katikati kuna eneo la kiungo au midfielder acheze na Yusufu Ali Kagoma au pia akipea na Fabrice Luamba Ngoma kwenye eneo la midfield. Lakini kwenye eneo la back four acheze na Mohamed Hussein Zimbwe Junior kama namba 3, namba 2 Shomari Kapombe, namba 4 na namba 5 Abdulrazak Hamza pamoja na Chamou Karaboue. Huko golini kama Musa Pimpin Kamara ameamka salama leo, anaweza kawa ni sehemu ya mchezo. Kama hajaamka salama, mwana mdogo Ali Salim ni mchezaji ambaye anaweza akachukua nafasi hiyo na hatimaye tukaondoka na ushindi. Sioni Simba ikikosa nafasi ya kushinda leo. Nafasi ya kushinda leo Simba ni kubwa na ana uwezo huo anao. Kikubwa ni kuangalia namna gani ambavyo wapinzani wamekuja kuwasoma. Mwalimu Fadlu Davids ataka kuambia wachezaji wake ni kutokuwa na pressure, wa calm down, wacheze kwa tahadhari huku wakijilinda na kuzuia goli, wasiruhusu magoli mapema. Wasiporuhusu magoli mapema, wakalinda goli, wakafanya mashambulizi ya kushtukiza, counter attack press whenever it is possible. Kama kuna ulazima huo, kama chance hiyo imeonekana kupata goli, basi tupate ushindi, lakini kama chance haipo kupata goli, basi tuzuie, tuondoke na 0-0. Matokeo ambayo yatakuwa rafiki sana kwetu sisi na tukija Benjamin Mkapa tarehe 9 tuweze kutamatisha kwa kupata ushindi mnono na hatimaye klabu ya Simba iende nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yes, hiyo ilikuwa ni dondoo kuelekea mchezo huu wa Al Masry na Simba Sports Club majira saa 1 kamili pale kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Itaonyeshwa live kupitia runinga Azam TV hapa. Yes, Dr. Mohamed Hamisi mzee za Cuba ulikuwa nami na hii ni Dr. Mohamed Hamisi mzee za Cuba na Mo TV. Karibu kulike na kushare, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Mo TV pale YouTube. Nenda YouTube kaandike Mo TV, ubonyeze alama kengele pale, usubscribe na uwe wa kwanza kupata matukio yote ambayo yanarushwa na channel hii pendwa ya Dr. Mo au Mo TV. Yes, ulikuwa na mimi Dr. Mohamed Hamisi, tukutane mpaka wakati mwingine. Ciao.